Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaangalia nyumba hii ambayo bati zinakuwa hazionekani katika zile gables, lakini kwa upande mwingine bati zinakuwa zinaonekana, na hii ndio front view yake kama unavyoweza kuona. Lakini kabla hatujaendelea, ikiwa ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisite kusubscribe kwa ajili ya kupata updates ya video mbalimbali ambazo tunazipost katika channel hii, na ikiwa utaipenda video hii, basi usisite kulike ili kutoa hamasa katika kuposti video zingine nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya ramani. Na hii ndio muonekano wake wa nyuma, rear elevation, kama unavyoweza kuona. Kama unavyoweza kuona katika kila gable zinakuwa invisible, lakini parts zingine za bati za roof zinakuwa zinaonekana. Na kama unavyoweza kuona, na hii ndio upande wake wa kulia, na ukiangalia kwa umakini unaona upande wa kushoto the way jinsi palivyo, na hii round inaleta beauty katika entrance. Na tutaenda kuangalia the floor plan ya hii muda si mrefu baada ya hizi picha. Na hii ni mixture ya upande wa kulia pamoja na upande wa mbele. Huku ni upande wa mbele na huku ni upande wa kulia, ili uweze kuona namna mjengo ulivyokaa. Na hapa pia ni upande wa mbele na upande wa kushoto kama unaweza kuona. Na hii ndio ile veranda, na hii ndio canopy ya concrete ambayo tunaweza kuingia katika living room hapo. Na muda sio mrefu tutaenda kuangalia floor plan yake namna ilivyo. Kadhalika hii ni upande wa nyuma ya nyumba, upande wa nyuma ya nyumba, lakini na upande wa kushoto wa mjengo huu. Inatuonyesha upande wa kushoto na upande wa nyuma ya jengo. Na huku ni jikoni, na hii ni veranda jikoni, nayo iko kwa concrete. Huku jikoni imewekwa concrete kwa ajili ya uwezo wa kuweka tenki kwa ajili ya maji huku juu, ili kurahisisha mtiririko wa maji katika sehemu ambazo maji yanahitajika. Kwa ndio maana tunapendelea kuweka concrete kwa ajili hiyo. Na huu ni mlango wa kuingilia jikoni kama unavyoweza kuona. Tukiwa tunakaribia tamati ya kuangalia picha zetu, na hii ni upande wa nyuma ya mjengo ambako ndiko jikoni huku, na huku ni upande wa kulia kwa kule mbele, lakini kwa mbele huu ni upande ule wa kulia huu. Kama unavyoweza kuona namna ambavyo gable zinaonekana na zinavyovutia. Kwa tuangalie, hii ndio floor plan yake ya chini. Kwa kuangalia kwa makini utaona ile round yetu ya kuingilia, na huu ndio mlango ambao haujafungua, lakini hii ndio sebule. Just kukupa overview, hii ni open door inayokuleta kwenye corridor na huu ni mlango. Hizi zenye unjano hizi ni milango, hii ni mlango ambao haujafunguliwa, ndio maana inakupa tabu kidogo kuangalia ule uwazi. Huu ni mlango ambao unakuleta katika dining room hii, na huu pia ni mlango ambao unakuleta katika jiko hapa, na huu ni ule mlango ambao unatutoa katika veranda ya jikoni kule nje, na huu pia ni mlango ambao unatuleta katika store ndogo hii hapa, kama unavyoweza kuona store ndogo hii hapa. Na hii store haina dirisha kwa sababu ni store ambayo iko ndani kwa ndani. Kwa jiko ni kubwa kama unavyoweza kuliona, na dirisha lake pia ni kubwa kama unavyoweza kuliona. Master imejitenga kwa upande huu, na huu ndio mlango wa kuingilia katika master. Lakini pia hii ni ile walk-in closet kwa ajili ya kuweka makabati, na huu ndio mlango wa kuingia katika kubadilisha mavazi na kadhalika. Na huu ni mlango pia kuingia katika choo cha master, na hii ndio master bedroom yenye ukubwa wa kutosha. Hii ni corridor ambayo inatuleta katika vyumba viwili vilivyojitenga pia, ambavyo ni vyumba single lakini vina share toilet moja, na hii ndio public toilet ambayo ina kila kitu. Yaani kwa maana ndio sehemu ya kuogea pia na kufanyia mambo makubwa pia. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vitu havijawekwa, ndio maana hawajaweza kuona, lakini inatumika katika mambo yote. Mara nyingine wamezoea watu kwamba utaweka toilet peke yake na chumba cha bafu peke yake, lakini kwa sasa hivi mara nyingi inakuwa ni hicho chumba kimoja, kwa sababu hiki pia kinakuwa kina ukubwa ambao unakidhi hayo yote. Kwa huu ndio muonekano wake wa chini, na hii ndio roof plan yake kwa juu, namna mabati ambavyo yanaonekana. Sasa ikiwa umeipenda ramani hii na ramani nyingine ambazo zipo katika channel hii, Usisite kutupigia kupitia namba za 0679253640. Lakini pia itakuwa vizuri ikiwa utalike video hii ili kwa kutupa updates na kufanya video hii iweze kuonekanwa na watu wengi. Karibuni sana, hii ni Ramani TZ na mpaka hapa tuna la ziada. Alamsiki.